Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mushahidi qanati ALAAWAZNitv. Alyawm tukiwa pamoja na ndugu yetu imamu wetu hicho Burundi Shaaban biismu laqab Imam Mendi, ambapo leo natakikana tufundishe kidogo, maana kuna sala ambalo kidogo inakuwa ni tatizo kwetu. Miongoni mwa masala ya riziki, riziki imekuwa ngumu. Ni kipi au ni zipi sababu riziki zetu zinakuwa ngumu? Ni sababu ipi? Na pia Imam Mendi hicho Burundi Shaaban ni miongoni mwa wanafunzi ambao wanapatikanika Saudia huko, Allah wapanulie vifua vyao, na vile vile ni miongoni mwa watu ambao wanaonekana na muonekano mzuri, ambapo aliweza kujirejea katika masala fulani na kuweza kuwekwa vizuri na mashekhe na akakiri kuwa ameongelea kitu ambacho kiko kinyume, na hii ni miongoni mwa kumshuhudia mtu imani, maana elimu bila imani ni tatizo. Walillahi alhamdu. Allah akupanulie kifua chako Sheikh. Na pia turudi katika masala yetu, ni kwa nini riziki zetu zinakuwa ngumu? Mtu anatafuta anachoka, riziki inakuwa ngumu, ni kwa sababu zipi? Nini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kuhusikana kuitafuta riziki? Fatafadhal mashkura habibi.
Bismillahi rahmani rahim. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ziada ya rehma zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Usia, napenda kuihusia nafsi yangu na wewe ndugu yangu Muislamu, yafungue masikio yako sawa na maneno ambayo yaliyozungumzwa na kiongozi wa umma Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Anasema kiongozi ya kwamba arbaatun tamnau rizqa, mambo mane huziwia riziki ya mtu. Mambo mane yanasababisha kuziwia riziki ya mtu. Jambo la kwanza, naumun baada alfajri, mtu kulala baada ya swala alfajiri ni makosa katika Uislamu. Baada ya swala alfajiri umemaliza kusali alafu unalala. Hili jambo ni moja ya sababu ya kukuzuia riziki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amekukadiria. Jambo la pili ambalo linaloziwia riziki ya mwanadamu, qillatu salati almafrudha, uchache wa kusali sala za faradhi. Mtu anasali namna anavyotaka, alafu unalia na maisha, au maisha ni magumu, maisha ni magumu. Kumbe ni wewe hutaki kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Swala alfajiri inasaliwa kwa wakati wake, sala ya dhuhuri unaisali kwa wakati wake, sala ya alasiri unaisali kwa wakati wake, sala ya magharibi unaisali kwa wakati wake, na sala ya isha unaisali kwa wakati wake. Na haya Allah subhanahu wa ta'ala anayasema ndani ya Qur'ani baada ya kumlani shaitani. Allah anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaikubali ya waaminifu ni ile swala ambayo inaiswaliwa kwa wakati wake. Kwa hiyo ukiipuuza swala, riziki yako huwezi ukaipata namna Allah alivyokupangia. Kwa hiyo jambo la tatu, alkasal, uvivu. Mtu hautaki kujishughulisha na kazi. Mfanya biashara, fanya biashara zako. Mwalimu, ingia shuleni usomeshe. Tengeneza magari, tengeneza gari za watu. Sijui nani yule ambaye anahusika na kazi hii, fanya shughuli, achana na uvivu. Jambo la nne ambalo linalosababisha riski kupunguka, alkhiana, kufanyiana husda. Yaani unamfanyia mwenzako khiana, hautaki maendeleo yake, hautaki kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichomjalia. Na lingine ambalo nitapenda kukumbusha, haya ni mane ambayo yanaziwia riski ya mwanadamu, na yapo mane ambayo ukiyafanya Allah subhanahu wa ta'ala anakuongezea riski. Arbaatun tajlibu rizqa, mambo mane huongeza riski ya mwanadamu. Jambo la kwanza, qiyamul layl, sala za usiku, watu wamelala. Amka ndugu yangu Muislamu, saa 8 ya usiku, saa 9 ya usiku, jikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yapo mafunzo mengi ya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam yanaonyesha ya kwamba inakapofika saa 8 ya usiku, Allah subhanahu wa ta'ala anateremka mbingu ya kwanza, anatuuliza nani mwenye kuomba nimkubalie maombi yake, nani mwenye shida nimwondolee shida zake. Amka saa 8 za usiku ndugu yangu Muislamu, Allah ataiongeza riziki yako. Jambo la pili linaloongeza riziki, kathratul istighfar, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanallah, la ilaha illa Allah, alhamdulillah. Uko barabarani mtaji Allah, uko kazini mtaji Allah, uko ndani ya gari mtaji Allah, uko unapika mtaji Allah subhanahu wa ta'ala. Leo watu wamebadilika, kumtaja Allah inakuwa kwa muda fulani, labda akiwa msibani ndo anamkumbuka Allah. Mtaje Allah umelala, mtaje Allah umesimama, mkumbuke Allah katika istighfar. Hii ni moja ya sababu Allah subhanahu wa ta'ala ataongeza riski yako. Jambo la tatu ambalo linaloongeza riski, ndugu yangu Muislam, as-sadaqa, kujitolea kwa ajili ya Allah. Tena unatoa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichokujalia, na uwe na aibu na Allah. Kuwa na aibu na Allah, kile ambacho Allah alichokupa, toa fungu la Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah ndani ya Qur'ani, wa min amwalihim haqqun ma'lum, katika hizo mali ambazo Allah alikupeni kuna mafungo maalum ambayo Allah ametayarisha, lisaili wal mahrum, kuna wale maskini wenye kuomba na wale maskini ambao wasioomba. Wewe unamwona tu huyu ana haki ya kusaidia, unamsaidia. Alafu kile unachotoa jitahidi, ndugu yangu Muislam, iwe siri kati ya wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi tunaharibu sadaka zetu. Mtu anaitoa sadaka msikitini, akifika nyumbani akiulizwa thamani ya unga, baba watoto tupe hela tununue unga, anasema ya kwamba nilikuwa nazo nikazitoa msikitini. Kwa nini utangaze sadaka yako? Ifanye iwe ni siri ya wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nne ambalo linaloongeza riziki ya mwanadamu, adhikru awwalu nahari wa akhiruhu, kumtaja Allah, kusoma Qur'ani. Soma Qur'ani ndugu yangu Muislamu, pindi unakapoamka soma Qur'ani, na mwisho wa usiku soma Qur'ani. Haya mambo mane yanaongeza riziki ya mwanadamu. Qur'ani ndugu yangu Muislamu, kama alivyosema kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kalbaiti alkharbi, yule ambaye ndani ya kifua chake hana Qur'ani, hana maneno ya Allah, ni kama mfano wa nyumba mbovu. Kwa hiyo soma Qur'ani ndugu yangu Muislamu, utaona vile Allah subhanahu wa ta'ala ataiongeza riziki yako, na Allah ameitangaza ndani ya Qur'ani, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yule ambaye ataikuwa karibu na Allah, Allah atazifanya njia zake za kutafuta riziki zitakuwa nyepesi. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na Allah atampa riziki katika njia asiyotegemea, kama alivyotuashiria kiongozi wa umma Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam katika usia mkubwa anamwambia masahaba, lau kuntum tatawakkaluna ala Allah, laiti binadamu wangelimtegemea Allah ukweli wa kumtegemea, la razakakum kama yarzuqu at-tayr, Allah angewapa riziki binadamu kama wanavyoruzukiwa ndege. Hawa ndege ambao wanairuka, hawa ambao wanaingia katika machicha yao, anaruka mti baada ya mti, hawa hawatumiki, lakini wanaishi na familia zao. Kwa nini ndugu yangu Muislam, tuwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala? Ndege anaamka asubuhi, tumboni hana kitu, anakwenda huko mashambani, anarudi jioni hali ya kuwa ameshiba. Na sisi kama binadamu waaminifu tungemtegemea Allah, kwa kweli tungerizikiwa kama vile ndege wanavyoruzukiwa. Kwa ndugu yangu Muislam, tujitahidi tujisogeze karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Usia huyu naiusia nafsi yangu na wewe ndugu yangu Muislamu. Ni mimi ndugu yako Imam Mendi kwa jina maarufu Hichu Burundi Shaabani, Bujumbura, Burundi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.